Ikikatwa nikilete, naletea nani? Governor. Ndio katiba imesema. Naletea governor. Kutoka hapo nafanya kazi ingine inaitwa oversight. Inaitwa nini? Oversight. Na oversight sasa hapo ndio naingiaga, nakuta ile pesa nalete, nikipima naona hailingani na ile kazi imefanywa. Na nikagundua kuna lot of misappropriation ya funds zetu, ya pesa yetu. Hiyo pesa inatengenezwa budget na MCAs at the county assembly. Na budget yetu ni 26 billion annually. 26 billion annually. Wakiunda sasa implementation ya hiyo budget ndio hakuna. Inabadilishwa. Governor anabadili. Nyinyi mnaitwa, mnafanya public participation pale Nakuru West, Nakuru East, Molo, kila pale pa Naivasha. Mnaulizwa mnataka nini? Nasema hii barabara, mnasema nini, kila kitu. Alafu nyumaye mnaangalia, mnaona hakuna kitu inaendelea. Kwa sababu Her Excellency Governor anabadilisha hiyo nini? Budget. Lakini MCAs wanamruhusu kubadilisha hiyo budget. Kwa sababu kama wangefanya ile kazi wa mumewape ya oversight, governor hawezi iba wangemimpeach mwaka wa kwanza. Ya tatu ilikuwa kuhakikisha sheria zikiundwa pale, na hakikisha ile sheria tuko tunapitisha iwe favorable to our people of Nakuru. Na hiyo nimefanya. Kwa oversight, wakati niliona sasa MCAs wafanye kazi, nikapeleka petitions kule at the Senate statement, na nikaambia the Senate kwetu Nakuru pesa tukipeleka haionekani kazi ile inafanya. Na nikaanza mwaka wa kwanza 2023, 2024 nimefanya na 2025. Na nikifanya hivyo hata hii 2026 nikifanya hivyo, Her Excellency Governor akaitwa na Public Accounts Committee. Na Public Accounts Committee wakati iliangalia malalamishi ile nimelete na ile Auditor General report ametoa na control of budget, wakaona corruption ya Nakuru imezidi. Ikarifaiwa wapi? EACC. Tupo pamoja na nyinyi? Na ndio sasa youth ameuliza after the Auditor General report na mtu kupelekwa EACC na hakuna kitu inafanyika, anamaliza pesa yetu miaka 5. Kwa sababu ukihesabu 26 billion times 5, mnaona pesa ngapi? Na kuna pesa ingine additional grant ya World Bank tumepewa. Ukiongeza hiyo pesa yote unaona it will be about 130 billion. Lakini Nakuru hakuna barabara imetengenezwa. Potholes ndio mna, si ni kweli? Naona picha hizo zote, hata mimi natembea huko, hata pahali hatujaiona potholes central ya Nakuru County, Nakuru City. Si tumeona potholes? Ukienda access roads zetu they are in a pathetic situation. Mpaka kuna factories zimefungwa za majani kule Kuresoi South. Si mliona kwa TV? Kutoka hapo ukienda mahospitali yetu, wamama wanalala wangapi? Watatu, wawili, isn't it? Isn't it? Yes. The mortality rate iko juu sana. Si ni kweli? Out of negligence. Hakuna diagnostic machines, hakuna madawa, hakuna kila kitu. Si ni kweli? Ile kazi tumeona ni gani tumeona ya Susan?
Hakuna.
Watoto na hoteli. Si ni kweli? Na ndio, na hiyo hoteli sasa ndio inifanya nipelekwe wapi? Koti? Nimepelekwa wapi? Si ni kweli? Lakini nimemwambia tukutane wapi? Kotini. Kwa sababu yeye mwenyewe amekubali. Hoteli ni ya na iko kwa railway public land. Siko kwa public land. Mimi nikamwambia truth it is the defense of defamation. Kwa hivyo hakuna pahali atanipeleka.
Makofi ya mama.
Na nimesikia mmesema vizuri sana maneno ya kudefine court orders. Ako na court orders ngapi? 10, more than 10 court orders. Amedefy kufungua War Memorial Hospital. Kwa hivyo mtu anataka kwenda mbele ya koti, the same court amedefy court orders 10. Si lazima aende na mikono safi? Kwa hivyo anapeleka nani ataonekana kwa, si hata ni yeye atafungwa. Kwanza ako na warrant ya kufungwa. Kwa hivyo itakuwa mzuri sana akinipeleka hiyo kotini, kwanza awekwe ndani ili ambiwe lazima ufungue hiyo memorial yetu hospital, uko na 10 court orders na lazima ufungue. Out of that things Her Excellency amefanya mambo mingi, the misappropriation of our funds, land grabbing na nini. Kuna serious economic crimes that has been committed in this administration under the leadership of Governor Susan. Na nimekuwa nikimuonyesha hizo vitu yote alikuwa anafanya, kwa sababu sikutaka nitembee hii barabara nikiwa peke yangu. Nilikuwa nataka muelewe hizo crimes amefanya, nilikuwa nataka muelewe, na mmeona hiyo maneno ya hiyo hoteli, si mmeona? Sasa ukweli wa mambo ya hiyo hoteli imejengwa kwa land ya railway, Kenya Railway. Na hiyo land ukiangalia ni Crown Flight Solutions, ni kampuni yake, ndio iko registered. It was registered tarehe 14 mwezi wa pili 2023, ikapewa lease ya 45 years ya Kenya Railways land on 1st June 2023. 2023, the same year, 3 months, 4 months. Lakini hakuna pahali ilikuwa advertised tuambiwe sisi watu wa Nakuru ati Kenya Railway inataka kulease ila ama public participation itumike. Ukienda hapo utakuta hakuna documentation inaonekana aliapply, ile iko ni wanaona amepewa. Kutoka hapo akaambiwa ulipe 18 million. 18 million. Na ulipe kwa Kenya Commercial Bank. Hiyo pesa badala ya alipe 18 million, ukiangalia documents zile tuko nazo, amelipa 34 million 800. 34 million. Extra 16 million point. Na ako sasa after that ako na land ngapi? 3.7 acres na ingine neighboring 1.58 acre. Lakini hakuna documentation inaonyesha alipewa lini, aliapply lini. Kwa hivyo hiyo ndio tunaita land grabbing. Yes. Kwa sababu are you given a 45 year lease lakini hakuna advertisement imefanywa. Finally ile document uko naye tunaona ulipewa land moja ya 3.7, lakini nyumaye umelipa pesa together yote iwe 34.8 million na ukapewa land ngapi? Na zimepakana. Kutoka hapo ukajenga nini? The land registrar yule amempea hiyo ya 45 years, ndio tu the same registrar alipewa War Memorial, renew War Memorial, alafu akakaa. Kwa hivyo mimi nimesema ile ukora imefanywa hapa Nakuru ni ane sasa hii nimeita hii EACC ikuje na any other relevant whatever body ikuje ifanye nini? Uchunguzi, kwa sababu haiwezekani hii inatolewa, isn't it? War Memorial inatolewa, inapewa, inanyang'anywa kutoka the same registrar anapea huyu, isn't it? Akasema pesa amekopa bank, hakuna document Inaonyesha Susan alienda bank akachukua 2.9 billion. Kwa sababu hoteli amesema cost yake kujenga ni 2.9, lakini hakuna document yoyote inaonekana pesa. Hiyo pesa ni ya nani? Si ni ya Nakuru? Na ndio nilisema ametumia pesa ya umma kujenga hiyo hoteli. Tuko pamoja? Kwa hivyo EACC ingie mara moja, ikuje itufanyie hii uchungu. Lakini watu wa Nakuru tutaendelea kuifa. Hata mimi nikipeleka nini motivation pale Senate nitahakikisha. Then tunataka kushukuru bunge, National Assembly Committee on Administration and Internal Security ilisema nini? Isimamishwe mara moja kwa sababu ya nini? Security risk, isn't it? Lakini si hiyo hoteli inajengwa mchana na mchana msiku, isn't it? Aliomba Neema ajenge day and night, akasema pesa ni mingi, masaa ndio kidogo. Pesa ni mingi, masaa ndio kidogo. Aruhusiwe kujenga hiyo building yake usiku na mchana. Aliomba 14th 2025 May, yeah, May 2025, akapewa the following day na Neema kujenga usiku na mchana. Effort ile anametumia kujenga hiyo. That's why we Nakuru people we are saying ile effort umetumia kujenga hiyo office hoteli, mpaka unaenda unaambia watu wa Neema upewe kujenga usiku na mchana. Unaandika barua on a 14th May, on 15th unapewa na our all projects zimesimama, si ni kweli? Projects zote hakuna inaendelea. Hospitali tuseme stadium, isn't it? Watoto wetu CD wakienda kuna walimu? Hakuna walimu, si ni kweli? Maji tuko nayo, kama iko ni rationing, si ni rationing? Kutoka hapo hospitali zetu hazina madawa, si ni kweli? Naye ukiangalia governor wetu, si anasema ni rafiki ya president, si ni kweli? Na urafiki ni mzuri, lakini gavana wengine wote mnaona wanaomba vitu, si mnaona wanaomba vitu? Ni gavana wetu mmeona even one day akituombea kitu, si ni kweli? Kajiado tuliona ikiomba nini? Kajiado iliomba nini? Amboseli?
Amboseli National Park.
Si waliomba Amboseli National Park? Na unajua wako na national park ngapi?
Mbili.
One. Only that Amboseli National Park. Unajua nyinyi mko na ngapi? Tatu. Mko na ngapi? Hata kuomba kamoja, tungekuwa tumeomba kamoja. Level 6 hospital. Kama kuna watu walitakiwa kupewa level 6 hospital ni akina nani? Si Nakuru. Kwa sababu Nakuru ndio ilikuwa inaongoza na health. Si health sector yetu ndio ilikuwa mbele. Watu wote walikuwa wanarifaiwa katika hapa Nakuru County. Si ni kweli? Kisumu ikapewa level 6. Si ni kweli? Wakati ulikuwa nini? Broad based government. Eldoret imepewa ya pili 30 kilometers. Distance ya 30 kilo. Sisi tumenge kwa sababu tulichagua the wrong. Si ni kweli? Sasa ni miaka 3. Huu ndio wa 4. As we put it, there is no project tunaweza onyesha Susan amefanya hapa Naivasha, enda na Gilgil, enda Rongai, enda Nakuru East, West, Bahati, Subukia, Njoro, Molo, Kuresoi South, North, ni hoteli ya na anazilaunch mchana farigi. Si anazilaunch mchana farigi. Tukiziona hatuna viatu, anatutapikia kwa nini? Kwa miguu? Ama muoni sasa ameenda mpaka Nairobi kujenga Nairobi. Si ni kweli? So in short, what I'm One time, eh?
One time, Susan.
MCAs wetu wako na time. Nimeona sasa wameanza kuzungu like headless chicken. Si mmeona hivyo? That is wako na time. Hiyo mwaka imebaki. Wanaweza fanya ki? Wa redeem, isn't it? Lakini wasipo redeem na waambie wameleta watu wa Nakuru down, waende nyumbani wo one time, si ni kweli? Kwa sababu pesa ile senator amelete amepewa na national government, Umegaiwa pesa yako, sijui kama mnajua hivyo. Mnaachana na national government wakati pesa yenu imekuja wapi? Lakini mkiongea mnaongea juu ya Kasongo. Lakini Kasongo alimaliza wakati alikata hiyo keki akaletea Tabitha, naye akaletea nani? Susan. Si ni kweli? Na Mungu awabariki. Nampenda na namuishia. I know ni siku chache. Si ni kama kesho na kesho kutwa muende Eid Mubarak. Kwa hivyo namuishia the best with your family. Na I'm even humbled and honored that I always wish you on paper, on social media. Sasa namuishia live. Si ni kweli? Thank you so much. All the best. Na muendelee hivyo, mnaendelea mfanye kazi ya Mungu. Najua nyinyi mnajua wa haki. Isn't it? Lazima kila mtu apate justice ile inatakikana. Na sisi hatuwezi kuwa tunaleta pesa na hii justice yetu tunadhulumiwa. Si ni kweli? Tunadhulumiwa, tunagandamishwa, hatuwezi kukubali hiyo. Si ni kweli? Lakini tutaendelea. Tukipata nafasi, I will talk more. Thank you so much. God bless you. I love you. I love you. I love you. Thank you.